Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Tunao mifumo mbalimbali ambayo tumeitengeneza kwa kupitia mafunzo ambayo tumekuwa tukijifunza tangia tuanze mwezi wa kwanza tarehe 22. Na labda nianze tu kwa kuelezea, hapa ni mfumo wa umeme mzima. Tunazungumzia umeme, imejumuisha mfumo mzima kwamba kuwasha taa, lakini pia vilinzi mbalimbali vya umeme kuhakikisha kwamba mfumo wetu wa umeme unakaa sawa. Kwa huku juu, hii ni sabumita ambayo inahesabu matumizi ya mtu mmoja mmoja kutokana na vitu anavyotumia kwenye jengo husika. Lakini hapa tuna isolator ambayo hii kazi yake ni kulinda mfumo mzima ambao unatumika huku chini. Lakini pia hapa tuna changeover switch ambapo hii changeover switch tunaitumia endapo tuna matumizi ya sosi mbili, kama kuna sosi ya DC kwa maana ya direct current, lakini pia kama tuna alternative current AC ambao ni umeme wa TANESCO. Kwa hiyo tunatumia hii kwa ajili ya kubadilisha matumizi endapo umeme mmoja umepata hitilafu au umetoweka, kwa hiyo tunabadilisha, tunatumia umeme mwingine. Kwenye mfumo wetu hapa, hizi tunazozielezea ni switch. Kuna switch za kuwasha taa, lakini pia kuna power socket, ambapo hapa tuna power socket za jiko, lakini pia tuna power socket za kawaida za kuchajia simu na matumizi mbalimbali ambayo yanatumia umeme.
Kwa jina naitwa Evelyn Andrea Gabrieli, natokea Chuo cha Maendeleo FDC Sengerema. Awali ya yote naomba kushukuru, tumeweza kuelewa, tumeweza kupokea mafunzo mazuri kwa wakati mzuri na walimu wametufundisha vizuri, tunashukuru sana. Vijana wa kike ninawashauri, tutaweza kujikimu katika maisha yetu, hata kama niko peke yangu, hata kama ninaishi peke yangu, ninaweza nikafanya kazi na nikapata hela na ikanisaidia katika maisha yangu, na nisitegemee mtu yeyote yule.
Kwa majina naitwa Modest Peter Anderson kutoka kwenye chuo cha FOC Sengerema. Kwa hapa tumejifunza namna ya kufungua injini, vitu vinavyohusika kwenye injini, na pia hapa tulipo tulikuwa tunafungua injini kwa lengo la kusoma piston. Na tunapenda kuwashukuru walimu wetu kwanza, kwa sababu ni walimu wenye viwango, wanatufundisha vizuri, tumeelewa kwa namna moja au nyingine, tumeelewa ni tofauti na mtu ambaye hajaja hapa. Pia ningependa kumshukuru rais wetu Mama Samia hasa kwa nafasi hii ya kutuona sisi vijana ambao tuko mtaani, ambao hatuna cha kufanya, na kutoa nafasi kama hizi kuja hapa kujifunza. Ningependa pia kuomba vijana walioko mtaani waangalie fursa kama hizi na wazitendee kazi, maana tunapata uelewa mzuri, ujuzi. Tulikuja hapa hatuelewi kitu, lakini mpaka sasa hivi tuna uwezo wa kufungua injini.
Kwa majina naitwa Justin Mayombo, natokea katika chuo cha FDC Sengerema. Tunashukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali inayoongozwa na rais wetu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana pia kupitia kwa ofisi ya Waziri Mkuu iliyotupatia mafunzo haya ya ufundi. Tunashukuru sana. Toka tuanze mafunzo haya tarehe 22 mwezi wa kwanza hadi kufikia leo hii, kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza ambavyo ni vizuri, na kweli tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa tumekaa bila kufanya kazi yoyote, lakini baada ya kupata hii nafasi tunashukuru sana. Vitu vingi tumeweza kuelewa, na pia katika ufundi wa magari natoa wito ama nakuwa kama balozi kuhamasisha na mabinti kuja kujifunza katika hii sekta hii ya ufundi wa magari, kwa sababu ni kama vile wameitenga kuwa ya wavulana tu. Hamna. Ufundi wa magari hata kwa wasichana ni vizuri wakaja kujifunza, kwa sababu hii kazi sio ya wavulana tu, ni ya watu wote. Pia nahamasisha wazazi walioko nyumbani, napotokea tena nafasi kama hizi mafunzo yanapotoka, waweze kuhamasisha na mabinti waweze kujiunga, kujaza fomu kwa ajili ya kujaza na nafasi za ufundi wa magari. Atakuwa ameweza kupata kitu cha kuwasaidia. Ufundi ni elimu ambayo inakusaidia we mwenyewe, kwa sababu ni kipaji ambacho utakuwa nacho milele.
Kwa majina naitwa Baraka Msa, nipo chuo cha maendeleo hapa FDC. Tumejifunza vingi, Tumejifunza kusoma ramani, tumefundishwa vifaa ambavyo vilikuwa hatuvijui, na pia tumejifunza kujenga mpaka na kuwezeka nako tumejifunza.
Jina naitwa Festus Mashaka, nasomea chuo cha FDC, chuo cha maendeleo wilaya ya Sengerema. Ni mwanafunzi ninayosomea Uashi au MB. Nimejifunza vitu vingi sana kupitia hii fani. Nimejifunza kujenga, nimejifunza faida zake nyingi sana za kujenga, nimejifunza kuwezeka na vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu. Kuna vifaa vingine ambavyo vilikuwa sivifahamu, lakini baada ya kuja hapa nimevifahamu. Na nilikuwa napenda kushauri vijana wenzangu wajikite na hii fani, kwa sababu hii fani ina faida nyingi sana katika jamii yetu. Unaona, ina fursa nyingi sana katika jamii yetu. Kama unavyoweza kuona mtaani, mafundi ni wachache sana waliweza kusoma na kupata uelewa na uelewa kujenga jengo likaeleweka. Kwa hiyo nilikuwa napenda kushauri vijana wenzangu waweze kujikita katika hii fani. Nashukuru kwa ofisi ya Waziri Mkuu kuweza kufadhili mpaka tumefikia hapa. Tumejifunza vitu vingi sana ambavyo mtaani tulikuwa hatuwezi kuvifahamu. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru Waziri Mkuu kwa kutoa ufadhili huu, na napenda aendelee kutoa ufadhili huu hata kwa vijana wengine wajikite katika hii fursa na kuweza kupambana katika maisha yao.
Kwa majina naitwa Goodluck Matokeo Tibeti, na nipo na ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, vijana wenzangu hawa hapa kama unavyowaona wanavyoonekana, tukiwa tunaendelea kupata elimu na kujifunza. Baada ya kutoka hapa, elimu hii itanisaidia kwa manufaa mengi sana. Nitatoka, nitaweza kujiajiri pia nitaweza kuelimisha wenzangu, vijana wenzangu ambao wanakuwa hawana elimu hii ya ujuzi wa uungaji vyuma huko mtaani, na pia nitaweza kuwa chachu ya maendeleo kwa kuhamasisha vijana wenzangu waweze kushiriki na kupata elimu za ufundi na ujuzi kama hivi.
Kwa majina naitwa Mariamu Abdalla Saidi, nasoma chuo cha maendeleo FDC Sengerema, nachukua fani ya uchomeleaji, uungaji vyuma. Kilichonisukuma mimi napenda kuwa fundi. Kwa hiyo nikitoka hapa kwa ujuzi niloupata naweza kujiajiri au kuajiriwa. Japokuwa kuna changamoto zinatokea, kuna watu akikuona anakwambia wewe unaweza kweli, wewe unaweza kuwa fundi. Umeona, lakini kwa sasa hivi naweza. Napenda kutoa pongezi kwa sababu yani kuna watu tulikuwa hatunaogopa, hatuwezi, yani unaweza unafikia kwamba mimi naweza kweli, lakini kwa sasa hivi nilipofikia naweza. Mimi ningependa kutoa wito kwa vijana wenzangu hasa wa kike, inapotokea fursa hii wasiogope, wajiamini na waweze kushiriki.
Kwa majina naitwa Yeremia Moses, ni mmoja wa wanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi FDC Sengerema katika fani ya ushonaji. Tangu nimefika toka mwezi wa kwanza tarehe 22 hadi sasa kuna maendeleo makubwa. Maana nimekuja nikiwa sifahamu chochote, lakini mpaka wakati huu na uwezo mkubwa wa kushona nguo mbalimbali. Maana tulianza mwanzoni kule na sketi, lakini mpaka hatua hii na uwezo wa kushona suruali na nguo za aina nyingine nyingi. Jambo la msingi kwa wanaume wengi huwa wanapenda kuikimbia hii fani ya ushonaji. Ni washauri tu na kualika ya kwamba fani hii ya ushonaji ni nzuri na pia inatufaa kwa wanaume. Ni fani ambayo ni nzuri, lakini pia ina kipato kizuri kwa yule ambaye yuko serious na yuko tayari kujifunza kwa ajili ya kufanikisha maisha yake pia. Kwa upande wa serikali ambao ndio wadhamini wetu, ambao ndio wametufadhili katika hizi kozi za short course, tupende kutoa neno la shukrani ya kwamba tunashukuru kwa sehemu hii ambayo wameweza kufanya. Kwa wao wanaweza kuona kwamba ni sehemu ndogo, lakini kwa upande wetu ni sehemu kubwa sana. Wametusaidia na wanachokifanya sasa hivi huenda wasione matokeo sasa hivi, lakini kwa baadaye wataona matokeo yatakavyokuwa ni mazuri. Maana ni kitu wanachotupatia ni urithi ambao hautoisha.
Ni urithi wa milele. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na niwashauri ya kwamba hizi kozi ziendelee kuwepo na ufadhili huu uendelee kuwepo kwa ajili ya kusaidia vijana wengi kujikwamua na kujitoa katika wimbi la maisha duni.
Kwa majina naitwa Melkiadi Gerard Mzungu, ni mwanafunzi wa chuo cha FDC Sengerema. Kwa hapa tumeanza kukata nguo yetu ambayo ni kaptula. Hichi ni kipande cha mbele unachokiona hapa, ndicho tulichoanza kukata. Baada ya hapo tunaweka kipande cha nyuma. Kwanza hapa tunaanza kwanza na vipimo vya vipande vya mbele. Kwanza unapoanza kukata suruali, unatakiwa upime, uchukue vipimo vyako vya awali kabla ya kuanza kukata. Baada ya vipimo vya awali kuna vipimo vya kazi. Kwamba uko unaanza unapima urefu wa nguo. Baada ya kupima urefu wa nguo tunakuja kupima urefu wa kiuno. Kiuno chetu tunachukua kiuno tunagawa kwa 4. Baada ya hapo tunatafuta flies. Flies unachukua paja unagawa kwa 2.7. Baada ya hapo tunatafuta paja. Paja yetu unagawa kwa 2. Baada ukipata paja kwa 2 tunatafuta goti. Unachukua urefu wa kati kutoka paja hadi kwenye mguu. Baada ya hapo unapata urefu wa goti hapa, kwamba goti inaishia sehemu fulani. Kwa hiyo ndo unapima. Ukishapima unachukua goti lako unagawa kwa 4, unapata urobo. Baada ya hapo tunakata. Namna hapa tumeshakata, hapa tunaenda kukata kipande cha nyuma. Hivi ni vipimo ambavyo kiufupi tunaweza kusema vipo common kwa nguo za kiume ambao ni kaptula, suruali. Inabidi uchukue, iko unachukua kiuno unagawa kwa 4, kwa maana ile suruali na vipande vinne, vya nyuma viwili na vya mbele viwili. Ndio maana unapata unagawa kwa 4. Nadhani mmenielewa. Na kugawa kwa 2 ni hii hapa, kwamba hii tunachukua mguu mmoja wa kama ni kulia kushoto, tunagawa kwa 2, tunapata paja kwa saizi zote kwa 2 ambao ni paja. Na huku chini nagawa kwa shukrani zangu za dhati zimfikie Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutushika mkono akiambatana na Waziri Mkuu kwa kutoa hii fursa. Kiufupi imenisaidia hata nitakapotoka hapa nitakapoingia mtaani nina uwezo wa kuanzia nianze wapi malizie wapi. Kwa
Kwa jina wanaitwa Nicolaus Laurent Simon, ni mkufunzi katika Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Sengerema na pia ni mratibu wa mafunzo ya muda mfupi yanayofadhiliwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu. Kwanza kabisa nipende kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kukiamini Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Sengerema kukipatia mradi mkubwa wa kuwawezesha vijana wanaoishi katika mazingira tofauti tofauti kujengewa uwezo katika nyanja mbalimbali za kiufundi, fundi umeme, fundi magari, uchomeleaji, ujenzi, ushonaji, kwani vijana hawa wameweza kujengewa uwezo katika nyanja mbalimbali ambapo baada ya kuhitimu mafunzo haya wataweza kujiajiri na kuajiriwa katika sekta mbalimbali. Ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa 2024 imeweza kujengea vijana takribani 5,000 katika nyanja mbalimbali za kiufundi ambapo wanaweza kujikwamua katika maisha baada ya kuhitimu mafunzo hayo. Mafunzo haya yana jumla yana takribani miezi 6 darasani ambapo wanajifunza kwa nadharia pamoja na vitendo, lakini baada ya hapo wataenda mafunzo kwa vitendo nje na chuo, yani field, kwa muda wa miezi 2. Nipende kutoa wito kwa vijana waweze kushiriki katika fursa hizi zinapokuwa zinapatikana, kwani ni mkombozi katika nyanja mbalimbali, kwani vijana watajengewa uwezo wa kuweza kujiajiri na kuajiriwa katika sekta za serikali na zisizo za serikali. Nipende kutoa neno la shukrani kwa mara nyingine kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, kwani vijana hawa baada ya kuhitimu wataenda kuwa chachu ya maendeleo katika jamii wanayoishi na kuondokana na changamoto ya umaskini.
Kwa majina naitwa Monica Lukeha, mkuu wa chuo cha Maendeleo ya Wananchi Sengerema FDC. Katika chuo chetu tulipata fursa ya kutoa mafunzo kwa vijana wanaofadhiliwa na ofisi ya Waziri Mkuu, na mradi huo unaitwa mradi wa Wanagenzi. Ikiwa ina maana kuna vijana wa Kitanzania wanapata fursa ya mafunzo ya ufundi stadi Wanasoma nje ya mfumo rasmi, ikiwa na maana kuanzia mchana saa 8 mpaka saa 12 wanapata mafunzo haya kwa fani tofauti. Kwa mwaka 2024 tulipata vijana 230 katika fani tano. Fani za umeme wa majumba, fani ya ufundi magari, uungaji vyuma, ushonaji na uashi. Vijana hao walianza mafunzo tarehe 22 mwezi wa kwanza na wanatarajia kuhitimisha wiki ijayo ni tarehe 22 mwezi wa saba. Kwa wamepata fursa ya kujifunza mafunzo kwa vitendo kwa muda mrefu wa miezi 6 sasa. Na baada ya hapo watakwenda field kwa miezi miwili, ikiwa na maana 22 mwezi wa saba huu mpaka wa 8, 22 mwezi wa 9 tutahitimisha na tutafanya mahafali ya kuwaaga na kuwatunuku vyeti. Mradi huu umekuwa na tija sana kwa vijana kwa sababu unaweza kuona kwamba kati ya vijana 230 ambao wako ndani ya wilaya Sengerema na vijiji vyake wamepata fursa za mafunzo na wanasoma bure bila malipo. Kwa ofisi ya Waziri Mkuu imeweza kufadhili vijana hawa, wanakuja wanasoma kwa muda wa miezi 6 na kwa vitendo ikiwa na maana field miezi miwili, na mwisho wa siku napata skills zao za ufundi na wanaweza kujiajiri na kuajiriwa katika taasisi tofauti. Tuna mfano mwanafunzi mmoja ambaye alimaliza mradi wa PMO wa mwaka jana, ikiwa na maana uanagenzi. Kwa sasa anafanya kazi kwenye daraja la Busisi pale. Kaajiriwa kama hawa vibarua. Lakini skills alizozipata ilikuwa ni motor vehicle mechanics, yani ufundi magari. Alitoka hapa, ufundi ule umeweza kumsaidia na kwa sasa hivi amekuwa kaweza kuajiriwa. Lakini kupitia mradi huu pia vijana wanapata fursa ya kuunda vikundi, ikiwa na maana kwamba wanaweza wakakopesheka kupitia ile asilimia inayotolewa katika halmashauri kwa kila mwaka. Kwa wale vijana wanaweza wakasajiliwa kama kikundi rasmi, wakaweza kukopesheka, wakajikuza katika stadi za ujasiriamali, kupata vipato na kujiendeleza wao kama wao. Kwa mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kwa kufanya jambo hili, kwa sababu inawasaidia Watanzania wengi sana ambao unaweza ukaamini kwa uwezo wao binafsi wasingeweza kusoma kutokana na kukosa fedha, ikiwa na maana ada. Lakini kupitia mfuko huu ama fursa ambao kila mwaka inatolewa na ni vyuo vingi kwa Tanzania nzima. Kwa mkoa wa Mwanza tumepata Sengerema FDC pia na VETA Mwanza wamepata vijana wengi tu, lakini project iko nchi nzima. Kwa hiyo unaweza tukasema kwa mwaka mzima ofisi ya Waziri Mkuu inasaidia vijana wengi wa Kitanzania kupata skills za ufundi. Na tunaamini mtu ukimpa ufundi umempa urithi wa kudumu. Kwa hiyo nishukuru sana pia jamii kwa mwitikio wao chanya, imeleta vijana waweza kupata maarifa na mwisho watarudi katika jamii wataweza kulijenga taifa.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.